Wale ambao hawajakuwa addicted, basi ni wajibu wetu sisi, lazima tutoe ndia, lazima tuoneshe ndia, ili Mwenyezi Mungu na wao awape nuru. Afaman sharaha Allahu sadrahu lilislam fahuwa ala nuri min rabbi.
Katika kuputa pumzi upande wa maswali, tungeomba kumwita mzee wangu, shekhe wangu, sahiba yangu Babu Ali aje atupatie moja ama mawili kiasi cha dakika 3. Babu Ali anasema tupatie dakika 10. Timekeeper nani? Sheikh Rashid.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mikono yetu ya mikono ambayo imetanguliza dhambi ambazo zimetaweza aliompa Mungu wa kujua baya lake na zuri lake na zuri lake hauko tena kwake. Kwa hivyo kwa ajili ya muda, alhamdulillah kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu na kututilia taufiki ili hawa watoto kuwafikiria na kuweza kuwapa messages ambao zitageuza fikra zao. Alhamdulillah, for the last 18 years hivi sasa Mandhry Motivation classes zetu zimeweza kutekeleza pahali pakubwa sana, na mimi nashukuru wengi katika hapa ambao mngewataja time haitoshi, lakini wameshiriki katika hizi klasi zetu na tumeona mahali pakubwa sana hawa vijana wetu wamegeuka. Kwa hivyo moto wetu sisi ni kuwa wale ambao tumewakosa, wale tushawakosa, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lakini what happens kwa hawa ambao viumbe ambavyo havijatenda makosa yoyote, what are we doing to them? Sisi tufanya nini katika hawa? Namshukuru mudiri wetu hapa, we are all out. Tukimwona Abu Shuraim sijui kama yuko wametoka, we are all out kuhakikisha hawa vijana tumewajaribu kuwa prevent, kuwasifikilie daraja ile pale walipo wenzao. Kuna msemo mmoja unasema, Martin Luther King asema, when things go wrong don't go with them. Haina maana kuwa wale ambao tumewakosa basi sisi hii kazi basi kila mmoja abwage mikono yake, abwage silaha, iwe hakuna njia tena ya kuwapa nasaha. To save one individual is to save a community. Usipigane kuangalia mimi wangapi nitawatoa, pigana hata mtu mmoja ukamtoa, basi is to save the community. Reach out. Namwona Taibu amekuja hapa, baada scholars tofauti wako hapa waniona mimi nikizungumza na wao pia. Reach out, walitujoin sisi katika jambo hili la prevention, wakaleta vijana wao ambao washakuwa addicted. Alikuwa na impact kubwa sana huyu kijana akiitwa Ismaili. Of all the videos ambazo zimerushwa, basi hino video yake ndio ilitizamwa na watu 30,000. Watu wakawa wana comment katika ile klipu yake. Kwa hivyo hatuwezi kusema sisi kama mashekhe ni kila mmoja ana skili yake, na mlango wetu uko wazi pale. Tumewaleta mashekhe, mascholars, mapilot, engineers, wale waliokuwa addicted pia wamekuja pale kwetu na tumeona matokeo. Watoto tunawafanyia counseling one to one, wanakuja wanakueleza matatizo yao, wewe unakuwa unawaangalia.
Angle gani waweza kuwapa direction mpaka hawa vijana wakageuka? Mimi nina watoto wengi sana ambao walokuwa wanakuja pale walikuwa tayari watakangia katika elimu, walipata watu wakawapa direction. Twashukuru Mwenyezi Mungu, niko na majina ya watoto kadha, lakini tusiwe na fikira kuwa hili jambo hawa kama yalivyozungumzwa hapa, serikali wamefanya kadhaa, na sisi what is our juhudi? Juhudi yetu bado iko pale pale. Wale ambao hawajakuwa addicted, basi ni wajibu wetu sisi, lazima tutoe ndia, lazima tuoneshe ndia, ili Mwenyezi Mungu na wao awape nuru. Afaman sharaha Allahu sadrahu lilislam fahuwa ala nuri min rabbi. Kwa hivyo mimi wakati ni mfupi sana, lakini insha Allah huna ujumbe nafikiri utakuwa umewafikiria sote hapa kama mashekhe. We have a duty, kila mmoja ahusika insha Allah taala, tushikane pamoja. Yule ambaye hajakuwa addicted, basi tujaribu, let us save these souls. Jazakumullah khairi, Mungu awabariki insha Allah.
Juzita khairan, shekhe letu Babu Ali, mashallah, kwa hakika kazi unaoifanya sio kazi rahisi, na Allah akuwekee katika mizani yako ya mema. Ndio maana kila siku wanawiri, ndio maana kila siku mashallah wazidi kuwa kijana bila.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.